Ile ya 15. E Bwana,
Unajua wewe,
e Bwana, unajua wewe.
unikumbuke, unijilie,
Unikumbuke, unijilie.
ukanilipie kisasi juu yao wanaoniudhi.
Sema amen.
Amen.
Sikiliza maneno hayo. E Bwana, ufanye nini? E Bwana, unikumbuke. Rudia tena.
Ee Bwana, unajua wewe,
E Bwana, unajua wewe, tena unikumbuke, tena unijilie.
unikumbuke, unijilie, ukanilipie kisasi juu yao wanaoniudhi.
Maana yake mimi uwezo wa kupambana na wanaopambana na maisha yangu sina. Nguvu ya kupambana na adui zangu sina. Uwezo wa kupambana na walioroga ndoa yangu sina. Uwezo wa kupambana na walioroga watoto wangu sina. Uwezo wa kupambana na walioharibu kazi yangu sina. Kama huna, nani anayeweza kusimama? Maana yake lazima umwambie Bwana akukumbuke. Rudia tena.
Ee Bwana, unajua wewe.
E Bwana, wewe unajua kwamba nateseka, wewe unajua kwamba ninalia, wewe unajua, wewe unajua. Inawezekana wewe kwenye maisha yako, my God, unajua moja tu au mawili, lakini sikilize, Mungu anayajua mengi zaidi unayoyapitia kwenye maisha yako.
Amen.
Hata kama kuna mtu atainuka atasema mimi ninakujua sana, mimi ninakufaa, hawezi kukujua kama yeye aliyekuumba. Huyo ndio anakujua wewe zaidi. Na ndio maana mwandishi anasema, Bwana, wajua wewe. Mungu anajua kuomba kwako. Mungu anajua kulia kwako. Mungu anajua kuteseka kwako. Mungu anajua unayoyapitia. Mungu anajua wakati wako wa furaha. Mungu anajua wakati wako wa huzuni. Mungu anajua wakati wako wa kicheko. Mungu anajua wakati wako wa kilio. Mungu anajua wakati wako wa neema. Mungu anajua wakati ambao neema haipo. Sema amina kubwa kama unanielewa. Mungu anajua. Mhubiri anasema kila jambo na wakati na majira yake. Na Mungu anajua kwamba kuna majira lazima uyapitie na kuna majira lazima utoke. Kwenye saa ya kupita ni saa ya kumwambia Mungu unikumbuke, maana ninapita. Ukiniacha hapa nitafia hapa. Baba nikumbuke, najua umenipitisha hapa ili nifike salama, maana nisingepita hapa nisingefika kwenye baraka. Wewe ndio umeamua nipite, na kama wewe umeamua nipite, unikumbuke, maana hapa ninapita. Ukiwa mtu wa rohoni, kuna mambo mengine si ya kukemea, ila ni ya kumwambia Mungu, naomba nipitishe salama. Unanielewa vizuri? Maana kuna mambo kama Mungu amedhamiria upite ili ufike kwenye baraka, hata ungeomba mpaka uweke na miguu kichwani, hauwezi kutoka kwenye hilo eneo, lazima upite hapo. Unanielewa vizuri? Soma habari za Ayubu. Ayubu aliingia kwenye mapito magumu kwa mabishano au kwa matambiano ya Mungu na Shetani. Mungu akamwambia Shetani, umemuona mtoto wangu mwaminifu, mcha Mungu, asiye niacha mimi, ananipenda kweli kweli.
Ayubu alikuwa anampenda Mungu sana. Shetani akasema hapana, ni kwa sababu wewe Mungu umemzingira, umemzunguka, ruhusu mimi nifanye ninachokijua, uone kama hatakuacha. Mungu akaangalia moyo wa Ayubu, akaona hamna dosari ndani yake. Alikuwa mtu mwaminifu, alikuwa mtu mtiifu, alikuwa mtu anampenda Mungu. Mungu akamwambia Shetani, nenda kaguse vyote, lakini usiguse roho yake. Akili ya shetani ikabaki kwenye mali, akili ya shetani ikabaki kwenye afya, akili ya shetani ikakaa kwenye vitu. Sikiliza, akili ya mtu wa Mungu haipo kwenye vitu, iko kwa Mungu. Haiangalii nyumba, inamwangalia Mungu. Haiangalii biashara, inamwangalia Mungu. Haiangalii kazi, inamwangalia Mungu. Ukiangalia vitu utapigwa. Ukiangalia watoto, kuna siku watoto wataoa, wataolewa, watawasikiliza hao waliowaoa na walioolewa, hawatakusikiliza wewe, utakufa kiimani. Ukiangalia biashara, kuna saa biashara itafilisika, kuna kuibiwa, kuna duka kuwaka moto, kuna vitu vingi vibaya vinaweza vikatokea, utakufa. Unanielewa vizuri? Unanielewa? Shetani akaangalia vya mwilini, lakini Mungu haangalii vya mwilini, anaangalia vya rohoni. Akaona kwenye ulimwengu wa roho Ayubu ana vingi na vizuri kuliko alivyonavyo shetani anavyoviona. Shetani akaona Ayubu utajuta. Saa hiyo hiyo Ayubu amekaa, yuko nyumbani, analetewa taarifa, baba, zile ng'ombe zote zimetekwa, hakuna hata moja. Huyu anainuka, anakuja mwingine, anasema na kondoo na zenyewe zimetekwa. Huyu anaondoka, anakuja na mwingine, anasema na mbuzi na punda na ngamia zote hazipo, zimetekwa. Hajakaa sawa, analetewa taarifa na watoto wako yule fulani hali mbaya. Anafika kwa huyu, anakuja mwingine nyuma yake, anamwambia na yule mwingine hali ni tete, saa yoyote anakufa. Anaenda huku, anaambiwa na mwingine naye wa leo wa kesho, muda wowote anakufa. Amekuwa mtu wa kusikia vitu vibaya, amekuwa mtu wa kupokea taarifa mbaya. Inawezekana hata kwenye maisha yako umekuwa mtu wa kupokea taarifa mbaya tu, hujawahi kupata taarifa njema, hujawahi kupata taarifa nzuri. Sikiliza, hapa ni kumwambia Mungu, wajua wewe, wajua ninakopita, wajua ninayopitia, wajua haya ninayoyapitia, wewe unayajua, wewe unayajua, wewe unayajua. Sikuangalia hayo, umwangalie Mungu sasa, maana ukiangalia hayo utakufa. Kuna watu walikuwa wafanyakazi wakubwa serikalini, lakini ghafla akalala, akaamka, akaambiwa kazi hamna. Hapo hapo akapata pressure, kisukari, stroke, siku mbili tatu. Akili na mawazo yote na moyo akauwekeza kwenye kazi, kazi inakufa. Lakini ukiwekeza kwa Mungu, Mungu hafi wala hazeeki. Ni yeye yule jana, leo na hata milele, wala hajapungua wala hatapungua. Yeye yupo na ataendelea kuwepo. Sema amina tena ya imani. Hakikisha moyo wako unawekeza mahali ambapo hapana uharibifu, na mahali ambapo hapana uharibifu ni mbele za Mungu peke yake. Shetani akapiga akapiga akapiga, kufumba na kufumbua, Ayubu hana chochote. Yule tajiri aliyekuwa anachinja ng'ombe na kondoo 7,000 kwa siku moja, analisha yatima, analisha wajane, leo hana hata kuku moja, hata wadawa hayupo, amekuwa maskini, hana chochote.
Mungu anampitisha hapo. Shetani akaona pamoja na kupiga yote, Ayubu ameng'ang'ana, anasema wewe utabaki kuwa baba, wewe utabaki kuwa Mungu, hakuna aliye kama wewe. Shetani akachukia, akasema hujatambua bado kuwa nina uwezo. Akayaita magonjwa ya kila aina, akayaelekeza. Biblia inasema hakutatokea aliyepigwa kama Ayubu, hayupo. Alipigwa na majipu mazito, alipigwa na magonjwa mazito, mpaka nguo zikawa zikai mwilini. Biblia inasema alikuwa ni mtu wa kuketi kwenye majivu, anapaka majivu kwenye vile vidonda, kwenye yale majivu, hakuna mahali pa kugusa, pote ni magonjwa, pote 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 pote. Hawezi kujikuna kwa mikono, maana hata vidole vyenyewe vimejaa majipu, hakuna pa kumsaidia. Alikuwa anakamata kigae, ndio anajikuna nacho, anajikuna nacho. Waliinuka watu wakamwambia Ayubu, umetenda dhambi wewe, rudi kwa Mungu wako. Sikiliza, kuna mahali utapita, hata ndugu wa karibu watakukataa, watasema umeasi, wengine watasema zile pesa ulizokuwa nazo sio za halali, hata ile kazi haikuwa ya halali, na ndio maana umefikia hapa, umekiuka masharti wewe. Lakini hawajui kwamba Mungu anakupitisha ili ufike mahali kwenye baraka nyingi zaidi. Unapoyaona hayo, tambua yupo Mungu anakupitisha hapo. Si mpango wa shetani, huo ni mpango wa Mungu, anataka upite. Umetenda dhambi gani? Kwa nini unayapitia haya? Kwa nini unateseka hivi? Kwa nini unapita kwenye mambo kama haya? Tubu, mrudie Mungu wako. Ayubu akawatazama, akawaonea huruma, maana anajua mtetezi wake yu hai. Na mimi nakwambia, hata kama unapita kwenye hali ya kukataliwa, kutengwa, kusemwa vibaya, unanyanyaswa, unatupiwa maneno mabaya, unatukanwa, nakwambia tulia tu, mtetezi wako yu hai, Mungu wako yuko hai, hajafa bado, Mungu wako yu hai, atakutetea. Kuna mambo unaweza ukayapitia kwenye maisha yako, huwezi kujitetea, huwezi. Hata usemeje utaonekana wewe ni muongo. Hata usemeje huwezi kukubalika. Huwezi kujitetea kwa lolote. Ila wewe simama na Mungu. Biblia inasema mtetezi wako yu hai, hajafa bado, yupo hai. Kuna saa itafika atasimama, na akisimama maji yatajulikana na mafuta yatajulikana, uongo utajulikana na ukweli utajulikana, na Mungu wako ataonekana. Sema amina kama unaelewa. Yote yatajulikana kweupe kabisa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ayubu akaugua vya kutosha, akaugua sana. Shetani akaona huyu simwezi, ngoja niende upande wa pili. Akaenda akamfuata mke wake, akamvaa mke wake. Mke akaanza kuangalia, tulikuwa watu wa maisha fulani, tulikuwa watu wenye heshima, leo tunaenda kuomba unga, leo tunaenda kuomba sukari, leo tunaenda kuomba chumvi kwa wale tuliowasaidia. Haya ni maisha gani? Mume wangu amefanya dhambi gani kubwa kiasi hiki mpaka tunayapitia haya? Akamfuata mume wake akamwambia, Ayubu, kufuru Mungu ufe, mkufuru Mungu ufe. Huna sababu ya kuishi, Mungu ameshakukataa, Mungu hakukubali wewe, kila kitu chako kimeisha, Mungu amekupiga. Hapo ndo utasikia na wale wanawake wengine, utajua mwenyewe, mimi naondoka. Kama Wapo wengi, nitaolewa tena. Nenda. Inawezekana Mungu anakupitisha hapo ili akuondolee huyo kiumbe uliye naye, maana huko mbele atakusumbua.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Inawezekana hata mwanamke Mungu anakupitisha hapo ili akuondolee huyo mwanaume, maana huko mbele anaweza akakusumbua. Kuna vitu vingine sio vya kung'ang'ania. Sema amen.
Amen.
Unambeba mgongoni, mwenzako anakata. Mwisho wa siku unasikia kiuno. Nitafanyaje sasa? Ndio nimeachiwa na marehemu dada, niwatunze watoto hawa. Lakini watoto hayo yakija yanashika panga. Tunataka hela. Na wewe unatoa. Unatoa hiyo hela. Unawapa, chukua, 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 chukua. Hii. Kesho na kesho kutwa ukisikia akakamatwa polisi, wewe tena ndio mbio. Jamani, nimekuja nimtolee dhamana. Umtolee dhamana tena. Huyo mwizi, huyo huyo analeta kukuua. Usilazimishe watu kuwakumbatia. Kuna watu hutaki kuwakumbatia kabisa. Sema amen. Sema amina kubwa tena. Ayubu akakaa kwenye majivu. Yule mwanamke akamfuata akamwambia Ayubu, nisikilize, ni bora umkufuru Mungu ufe. Sasa Biblia imeandika kifupi, lakini pale kuna mengi yaliyoongeleka. Hivi mtu mpaka anakutakia ufe. Hujawahi kuona mtu anauguza mgonjwa mpaka anasema jamani, sasa huyu mgonjwa huyu kwa nini akati roho? Maana kupona huyu hana dalili ya kupona. Na kufa naye. Watu wanaweza kuombea hata wakunywesha hata tusumu tu ufe. Sema amen.
Amen.
Ayubu akamwambia yule mwanamke, unayasema haya, unayafanya haya yote kwa sababu gani? Kwa nini? Hatukuja na kitu mke wangu, hatukuja na chochote. Ayubu akaongea maneno magumu, akasema nilikuja ni uchi na nitarudi ni uchi, lakini habari ya Mungu wangu ni mimi na Mungu wangu ndio ninajua wapi ninaelekea, wapi ninaenda, wapi atanipeleka. Ni yeye ndio anajua, ni yeye ndio anajua. Akarudi mbele za Baba akamwambia, Baba, unikumbuke sasa. Mungu nikumbuke. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Ayubu. Baada ya mapito mengi akamkumbuka. Baada ya kilio kirefu akamkumbuka. Baada ya mateso makali akamkumbuka. Baada ya shida ulio nayo Mungu leo akukumbuke. Baada ya kilio chako Mungu leo akukumbuke. Baada ya yale uliyopitia Mungu leo akukumbuke. Akukumbuke ndugu yangu, akukumbuke baba yangu, akukumbuke Yesu. Yesu akukumbuke. Yesu akukumbuke. Kwa jina la Yesu Kristo. Unahitaji Mungu akukumbuke tena. Unahitaji Mungu akukumbuke. Sema amen. Sema amina kubwa tena. Mungu akukumbuke. Mungu akikukumbuka kila kitu kinafunguliwa. Mungu akikukumbuka utaonekana. Mungu akikukumbuka utainuliwa. Mungu akikukumbuka utabarikiwa. Sema amina kama unanielewa tena.
Uende upambane na wale waliochukua vilivyo kwa kwako. Uende upambane na yule aliyeshikilia afya yangu, upambane na yule aliyeshikilia biashara, upambane na yule aliyeshikilia majibu. Ndiyo maana yake anasema uende unipiganie, uende useme na wanaosema na mimi. Kuna mambo ukisema hauwezi kueleweka, yanahitaji sauti ya Mungu, yeye aseme. Sema amina tena.
Bwana, unajua wewe, unikumbuke, unijilie, ukanilipie kisasi juu yao
Unajua wewe, unikumbuke, unijilie, ukanilipie kisasi juu yao wanaoniudhi,
wanaoniudhi. Usiniondoe kwa uvumilivu wako,
usiniondoe kwa uvumilivu wako.
Ujue ya kuwa ni kwa ajili yako nilivyopatikana na mashutumu.
Haya yote wengine mnapitia mambo mabaya kwa sababu mko hapa. Wengine mnasema vibaya kwa sababu mnakuja kwenye maombi hapa. Wengine mnatamkiwa maneno magumu kwa sababu mnakuja hapa. Wengine mpaka leo ndoa ziko hivi, zinayumba. Nini? Kwa nini unaenda pale kwa Tetemeko? Unaenda kufanya kitu gani?
Amen.
Wewe ni wa upande huu, upande huu kuna kuhusu kitu gani?
Amen.
Wewe ni wa eneo hili, eneo hili linakuhusuje?
Amen.
Unatoka nyumbani kwa kutoroka, unakuja hapa. Hii kesi haihitaji hakimu wa dunia. Hii kesi inamhitaji Mungu, hakimu wa kweli.
Amen.
Wengine mko hapa na mambo mazito sana ambayo huwezi kumweleza mtu yoyote, na umeshakula kiapo nayo kwamba niko tayari nife nayo moyoni, nisimwambie mtu yoyote. Lakini inawezekana usimwambie binadamu, lakini Mungu anayajua.
Amen.
Na itoshe kumwambia Mungu wajua wewe haya ninayopitia. Sema amen. Ruhusu moyo wako kuwa na amani. Ruhusu moyo wako kuwa kufunguka.
Amen.
Na nimekufundisha kuto kubeba mambo wapi? Usiuchoshe moyo wako
Amen.
kubeba vitu vizito. Kuna vitu ukivibeba vitakuua. Sema amen. Sema amina kubwa tena. Hivi humu hamna mtu bonge huko? Mnene kabisa. Yuko wapi? Hebu njoo Doli. Na namtaka mtu mwembamba sana. Mtu mmoja mwembamba. Wewe supu unazo. Njoo pale mwanangu, njoo. Sema amen. Sema amina kubwa tena. Nisikilize. Katika ulimwengu wa mwili, huyu ni mnene na huyu ni mwembamba.
Baba
Nataka nikufundishe kuto kubeba watu wapi?
moyoni.
Moyoni. Vile unaona kwenye ulimwengu wa mwili na kwenye ulimwengu wa roho ndivyo ilivyo. Sasa huyu Dorcas, unaitwa nani mwanangu? Dora. Hapa ni matatizo tena. Dorcas na Dora. Huyu Dorcas amemkosea Dora, na Dorcas hajui kama kuna mahali amemkosea nani, ila Dora moyo wake una uchungu kwa sababu amekosewa na nani? Huyu Dora anaamua kutembea na Dorcas kwenye moyo. Sasa niambie, kati ya huyu na huyu nani ataendelea kunenepa?
Huyu moyo wake. Sasa rudi kwenye maisha yako ya kawaida, una watu wangapi umewabeba wewe kwenye moyo wako? Unaweza ukasema baba, naombewa sifanikiwi, naombewa sipokea. Moyo wako hamna pa kuweka vitu vya mafanikio. Kuna makorokoro umeyajaza huko ndani, yatoe kwanza yaondoke. Watoe watu kwenye moyo wako.
Amen.
Uliolewa ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, wale wanaume wote unawabeba, unaenda naye kwa mume wako wa leo. Elewa hiyo ndoa na wewe hautakaa. Kwa nini hautakaa? Umeenda na Saidi, umeenda na Joni, umeenda na Juma, umeenda nao wote, uko nao kwa Hamisi. Kuna wakati Juma ataongea kwa sababu unaye ndani ya moyo wako. Kuna wakati Saidi ataongea kwa sababu unaye ndani ya umewabeba. Tu hayo mamizigo yatue chini, yatoe kwenye moyo wako. Ruhusu moyo wako kuwa mwepesi. Mungu ashushe neema ndani yako. Mungu ashushe majibu mazuri ndani yako. Mungu ashushe baraka ndani ya moyo wako. Sema amina kama unanielewa. Mambo mengine hayahitaji maombi, yanahitaji wewe mwenyewe upunguze mizigo uliyoibeba. Na Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote, maana huko ndiko zitokako chemichemi za baraka, chemichemi za uzima, chemichemi za mafanikio. Sasa wewe chemichemi umeiziba na Joni, umeiziba na Juma. Hey. Muulize jirani yako, chemichemi yako imezibwa na nani? Nani ameziba chemichemi yako moyoni? Sasa watu kama kina Doris au Dorcas wawe sita, wote uwabebe, wewe utakuwa binadamu wewe? Utatembea peke yako. Utaanza kusema huyu ameshachanganyikiwa, kumbe hamna, ana mizigo, amewabeba watu kwenye moyo.
Amen.
Mengine unayabeba machawi na uchawi na humo humo, na wewe hadi sura inaanza kubadilika na unakuwa kama mchawi. Yaani kwenye swala la hapo hapahitaji maombi. Unanielewa vizuri? Hilo jambo halihitaji nini? Linataka maamuzi ya wewe kuwaondoa kwenye moyo wako.
Amen.
Sasa wewe ndugu yangu umbebe huyu, nikikupa masaa mawili mengi, dakika 3 tu, umweke mgongoni hapo kibini, atulie, uone kama hujaanza kufanya hivi. Humwezi mwanadamu, huwezi kumbeba kwenye moyo wako, huwezi kumbeba. Kuwa na moyo wa msamaha, kuwa na moyo wa kuachilia.
Amen.
Mengine ukiyaona yaachilie, yapite, yaende. Ruhusu moyo wako kuwa na amani.
Amen.
Wewe baba hujajua tu, mimi nakwambia kuna watu wanaumiza moyo, wewe hujajua. Haya, wabebe. Huwezi kumfuata Mungu na makorokoro yako ndani. Utamweka wapi? Maji yasipochangamana na mafuta ndivyo Mungu alivyo.
Niko hapa Baba, ninahitaji Mungu wangu unikumbuke sasa. Nahitaji unikumbuke, nahitaji unikumbuke, nahitaji unikumbuke, nahitaji unikumbuke, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, sema amen.